Kesi kuhusu mauaji ya mfanyabiashara raia wa Uholanzi Tob Cohen imeendelea huku mahakama ikiamua kuwa mkewe Sarah Wairimu atasalia korokoroni kwa siku 10 zaidi. Jaji Jessi Lessit anasema muda huu utatumika kwa uchunguzi wa akili kabla ya kukabiliwa na mashtaka ya mauaji. Pia jaji huyo amezuilia pande husika pamoja na wanahabari dhidi ya kuzungumzia uchunguzi wa kesi hiyo.
Kwa mara nyingine, Sarah Wairimu Kamotho aliwasilishwa mahakamani bila kushtakiwa. Jaji wa Mahakama Kuu Jessi Lessit akitoa amri kwa idara ya upelelezi kuhakikisha kuwa Wairimu amefanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya tarehe 26 mwezi huu ili ashtakiwe na mauaji ya mumewe. Aidha, amri za mahakama hazikuishia hapo. Sasa idara ya upelelezi, mawakili wa Wairimu na vilevile kabisa mawakili wa familia ya Cohen wameshurutishwa kutozungumza na vyombo vya habari kuhusu uchunguzi huo.
And also the media is also prevented from publishing investigations into the matter.
We wish to address the delay in the mental assessment.
Wakili wa Wairimu Philip Mulgor aliomba mahakama kumwachilia mteja wake, akisisitiza kuwa haki zake za kimsingi zimekiukwa kwa kuzuiwa kwa zaidi ya siku 20 bila ya kushtakiwa, ombi lililopingwa vikali na upande wa mashtaka. Kwa upande wao, mawakili wa familia ya Cohen Danstan Omari na Cliff Ombeta wamewasilisha ombi la kukabidhiwa mwili wa mwenda zake baada ya upasuaji wa maiti kwa mazishi. Upasuaji wa maiti utakaoongozwa na mpasuaji mkuu serikalini Johansen Oduor na pande zote husika unatarajiwa kufanyika hapo kesho asubuhi katika hifadhi ya maiti ya Chiromo. Mwili wa Cohen ulipatikana kwenye tangi la chini ya ardhi nyumbani kwake Kitisuru siku 55 baada ya kuripotiwa kutoweka kwake. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.